Nipende kutumia nafasi hii kuwasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Katika siku ya leo tumepewa wazo kuu ambalo linatutazamisha kwa habari ya Yesu Kristo kujifunua kwetu. Yesu Kristo kujifunua ndani yetu. Na shabaha kubwa ni kutaka kuona namna ambavyo Yesu Kristo anajifunua katika maisha yetu. Na ningekuwa nasema swali la kujiuliza sisi sote ni kwamba ni kwa namna gani Yesu anaweza kujifunua kwetu, kama ndio kiini chetu cha somo letu. Lakini nilikuwa nikijiuliza Yesu anajifunua vipi katika maisha yetu, kwa sababu tunazungumza habari ya Yesu kujifunua kwetu. Lakini kabla hatujaanza kuona namna ya Yesu anavyojifunua, nikasema pia ni muhimu kuona maana ya kujifunua, maana yake nini. Tunapozungumza habari ya kwamba Yesu amejifunua, sasa maana ya kujifunua Yesu kwetu maana yake nini? Jaribu tu kutafsiri kwamba neno kujifunua maana yake ni hali ya kufichua jambo ambalo halikujulikana kabla na kuona kwa uwazi, kuliona kwa uwazi wake. Maana yake tunaposema kujifunua, maana yake ni ukiweka vitu vilivyokuwa siri viweze kuwa wazi, vitu ambavyo hatukuviona vilivyo kabla na tunaweza kuviona kwa wazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwa maana nyingine tunaposema Yesu anajifunua kwetu, ina maana kwamba Yesu anajifunua, maana yake anatengeneza hali au mazingira ya sisi kumuona kwa wazi. Anatengeneza mazingira ya sisi kumuona kwa sura ambayo hatujawahi kumuona kabla. Na kwa hiyo ni jambo ambalo linawezekana, Biblia inaonyesha ni kwa namna gani Yesu anajifunua. Maana yake Yesu anavyojiweka wazi, anajitengenezea mazingira ya yeye kuwa wazi kwetu na tumuone jinsi alivyo. Sasa nitaeleza tu kama njia tatu tu ambazo nimechambua chache tu za kuonyesha namna Yesu anavyojifunua katika maisha yetu. Jambo la kwanza, Yesu anajifunua katika uumbaji. Katika uumbaji. Soma kwenye kitabu cha kwenye Injili ya Yohana mlango wa kwanza mstari wa kwanza mpaka ule wa 5, pale ambapo anasema hapo mwanzo kulikuweko na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu. Huyo mwanzo alikuwa kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Na ndani yake kulikuweko na uzima, uzima huo ulikuwa ni nuru ya watu. Lakini njia ya pili ni ukombozi. Tunamwona Yesu akijifunua kwetu kwa njia ya ukombozi. Mpango mzima wa ukombozi, unaona ni mpango mzima wa Mungu kujifunua kupitia mwana wake wa pekee Yesu Kristo. Tunasoma katika kitabu cha Yohana 3:16 mpaka 17, pale ambapo tunasoma yale maneno, kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Mstari wa 17 anasema, maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Kwa tunaona nafsi na tunaona nafasi ya Yesu ikiwa wazi wazi, anasema ni kama mtume aliyetumwa duniani kwa ajili ya kuleta ukombozi na sio kuhukumu. Sehemu ya tatu tunamwona Yesu akijifunua katika matendo ya miujiza. Miujiza. Tunapozungumza habari ya miujiza, ni maana yake ni matendo ambayo yanatendeka beyond ya nguvu ya kibinadamu. Kwamba mtu tunajua akiwa kipofu hawezi kuona, mtu akiwa tasa hawezi kupata mtoto, mtu akiwa ni mlemavu tunajua hawezi pengine kutembea ama viungo vyake vimepata shida. Lakini muujiza unapotokea, maana yake kama alikuwa ni kiziwi anasikia, bila msaada wa madaktari na elimu ya dunia hii. Tunaona matendo ya miujiza. Moja, tunaona katika uponyaji. Yesu anajidhihirisha na kujifunua kwa njia ya uponyaji. Tunaona pia ukisoma katika Injili ya Luka mlango wa 7 mstari wa 19 mpaka ule wa 22. Lakini pia anajidhihirisha chini ya kipengele hiki cha matendo ya miujiza, anajidhihirisha pia Yesu au anajifunua kwetu kwa udhihirisho wa nguvu zake. Uponyaji, lakini nguvu zake, anajifunua katika nguvu zake.
Mfano ni katika Marko 4 mstari wa 37 mpaka 39, pale ambapo kulitokea dhoruba walipokuwa wanavuka wako kwenye chombo majini. Alafu Yesu alikuwa amelala, na baadaye Biblia inatuambia kwamba akaamka akaukemea upepo, nao upepo au dhoruba ikatulia. Sehemu nyingine Yesu anaweza akajifunua kwa sauti yake katika dhamiri zetu. Anajifunua kwa sauti yake katika dhamiri zetu. Napozungumza habari ya dhamiri, ni moyo unaoelekeza kufanya jambo fulani. Lile eneo katika mioyo yetu linalokuambia fanya hiki, ndio dhamiri. Na utasikia aidha utafanya kwa matakwa yako, ama utafanya kwa kushurutishwa, ama utafanya kwa kuagizwa, kwa kushauriwa. Lakini lazima ili eneo litakuongoza kwenye kufanya kitu fulani. Na mara nyingi ndipo mahala ambapo sauti zinatoka mbili: niende nikafanye ama nisifanye. Kwa hiyo Mungu anaweza, Yesu anaweza akajifunua kwa kupitia dhamiri zetu. Na tunapozungumza sasa dhamiri, kwenye dhamiri kuna kuwa na nini? Dhamiri inaweza ikamshtaki mtu. Dhamiri ina uwezo wa kumshtaki mtu. Tukisoma kwenye Yohana 8:9 inaeleza, nao waliposikia wakashtakiwa na dhamiri zao. Sio mtu, sio kundi la watu walishtakiwa nalo, dhamiri zao ziliwashtaki. Ndio maana unaweza ukafanya dhambi alafu ukasikia baada ya muda ndani yako unaambiwa umefanya dhambi, umefanya dhambi. Pate hewa nzuri, lakini unasikia ndani umefanya dhambi. Dhamiri inaweza kushtaki. Lakini pia dhamiri inaweza kuwa na hatia. Dhamiri inaweza ikawa na hatia. Ukisoma katika Matendo ya Mitume mlango wa 24:16 anasema, nami ninajizoeza katika neno hili niwe na dhamiri isiyo na hatia. Kwa maana hiyo dhamiri inaweza ikawa na hatia. Lakini pia dhamiri inaweza ikawa na jeraha. Dhamiri ni mahala ambapo jeraha linaweza likaingia, ukapata jeraha. Kasoma kwenye Wakorintho wa kwanza mlango wa 8 mstari wa 12, Biblia inasema hivyo, mkiwatenda dhambi ndugu zenu na kuitia jeraha dhamiri iliyo dhaifu, mnatenda dhambi, mnamtendea dhambi Kristo. Kwa hiyo dhamiri zetu zinaweza zikapata jeraha. Lakini jambo lingine, na kutazamisha tu kwenye dhamiri yako inaweza ikawa na kitu gani. Lakini pia dhamiri inaweza ikawa chafu au ikawa safi. Sasa nimekueleza hivi ili uweze kuona kwa nini Yesu anaweza kujifunua kwenye dhamiri yako. Kwa sababu dhamiri yako inaweza ikasikia hatia, dhamiri yako inaweza ikakushtaki, dhamiri yako inaweza ikawa safi, dhamiri yako inaweza ikawa chafu. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa sana, kama ni safi maana yake utakatifu upo, kama ni chafu maana yake dhambi ipo. Tunaenda sawa, watumishi wa Mungu?